Katika kifungu hiki Warumi 4:13 hadi 25, Paulo anaendelea kuzungumzia jambo la Ibrahimu na imani yake na kwamba yeye ni baba. Hapa tunaona baba wa mataifa mengi, lakini pia hasa jambo la kuhesabiwa haki kwa imani. Mara hii anasisitiza zaidi jambo la ahadi, na tunaambiwa ya kwamba ahadi alipewa Ibrahimu kwa haki aliyohesabiwa kwa imani na si kwa sheria. Kwa ahadi ilikuja Ibrahimu kwa njia ya haki iliyo kwa imani na haikuwa kwa njia ya sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa wale wa sheria ni warithi, imani ni bure na ahadi itakuwa imebatilika, maana sheria inaleta hasira. Okay, kwa sheria inaleta hasira, na kwa hiyo itakuwa imefanya ahadi ya kuwa warithi kuwa ni ubatili. Lakini ahadi ilitoka katika imani kwa makusudi mawili, iwe kwa njia ya neema, halafu na ili ahadi iwe kwa wazao wote. Okay, kwa imani, maana yake ni kwa neema ya Mungu, si kwa matendo, si kwa sheria, lakini pia ni kwa wazao wote na si tu wale wa sheria. Wote wenye imani ya Ibrahimu aliye baba yetu sisi sote. Halafu hapo chini anazungumzia zaidi jambo la imani ya Ibrahimu, na tunaona jambo muhimu. Inasema juu ya imani ya Ibrahimu ya kwamba ni katika Mungu, halafu inasema mwenye kuwahuisha wafu na yule ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Yaani Mungu anayeweza kuhuisha au kufufua na kuumba. Na sifa hizi ni muhimu kwa sababu gani? Kwa sababu hapo chini tunaona shida. Mungu alimwambia ya kwamba atakuwa baba wa mataifa mengi, lakini hali ya mwili wake ulikuwa umekwisha kufa, na hali ya kufa ya tumbo la Sara amepata changamoto. Changamoto ni kifo. Kifo cha mwili wake, kifo cha tumbo la mke wake Sara. Na kwa hivyo ni muhimu ya kwamba anayemwamini ni mwenye kuwahuisha au kufufua na kuumba. Hivyo aliweza kupata mtoto, aliamini na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, yani kufufua na kuumba. Hivyo tunaona mstari wa 21 akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Mungu anaweza kufanya aliyoahidi. Na hivyo kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Kwa imani ya Ibrahimu katika Mungu anayefufua na kuumba, Mungu anayehuisha, licha ya kwamba alikabiliana na kifo, imani hiyo Mungu alisema nitahesabia kwako kuwa haki. Halafu tunaambiwa jambo hili hakuandikwa kwa ajili yake tu, lakini kwa ajili yetu sisi ambayo tunahesabiwa haki vivyo hivyo, yani kwa kuamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu. Kwa bado ni jambo la kuhuisha au kufufua. Sisi tunatazama kifo cha Yesu, lakini tunaamini alifufuliwa, alifufuka. Na imani yetu ni katika Mungu anayeweza kumfufua Yesu, lakini pia Kwa sababu hiyo tunahesabiwa haki. Kwa hiyo Ibrahimu ni baba wa imani, na imani yake ni halisi na inaleta kuhesabiwa haki, na imani yake ni katika Mungu anayehuisha au kufufua na kuumba, na kujua hata kifo haiwezi kumzuia aweze kutimiza ahadi zake zote, ahadi ambazo zinakuja kwa njia ya hiyo haki, kwa njia ya imani, ili iwe kwa neema na kwa wazao wote. Kwa hiyo si muhimu ikiwa umetahiriwa au la. Kilicho muhimu ni kwamba unashirikiana na Ibrahimu katika imani, na Mungu atakuhesabia haki kwa hiyo imani.